Bwana asifiwe. Mkono wa Mungu unaweza kuwa juu ya mtu kwa ajili ya kumtendea mema kutokana na uhusiano uliopo kati ya mtu na Mungu. Mkono wa Mungu unaweza kuwepo juu ya mtu kwa ajili ya kumtendea huyo mtu mema kutokana na mahusiano ya huyo mtu na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha ya mtu, ni vigumu sana kupambana naye. Maana ukipambana naye umepambana na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha ya mtu, anafanya mambo ya kiungu kwa hiari yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Ndani yake kuna kitu kinamhimiza kufanya vitu vya kiungu mwenyewe pasipo kusukumwa, pasipo kusimamiwa, pasipo kupigiwa kelele. Ndani ya moyo wake anasikia kufanya kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Anasikia ibada zote awepo, anatamani mahubiri yote asikilize, anatamani amtolee Mungu vitu vizuri katika vitu alivyo navyo. Bwana asifiwe sana. Yaani mwambie jambo lolote, lakini mahusiano yake na Mungu hapendi yavurugike. Bwana asifiwe sana. Mkono wa Mungu ukiwa juu ya mtu, ndio unaona wengine wanapita wanacheza mduara hapa, wanamshangilia Bwana. Wengine wamekaa kwenye viti wanamshangilia Bwana. Mkono wa Mungu uko ndani yao, uko juu yao, wanamheshimu Mungu. Unaona wameimba waimbaji hapa, wingu la utukufu wa Mungu limeshuka. Maana watu wameimba katika roho na kweli. Watu wamemaanisha kumwimbia Mungu wao. Wanasema kama sio wewe Mungu ningelikuwa wapi? Ningekuwa wapi? Mtu anarudisha picha nyuma miaka 8, 9, 10 iliyopita, anajiona kwenye kioo cha nyuma, anasema kama sio Bwana kunitoa pale, mimi ningelikuwa wapi? Leo ningelikuwa wapi? Anamwabudu Bwana katika roho na kweli, maana mkono wa Bwana uko juu yake. Bwana asifiwe sana.